Hiki ndicho kinaendelea huko Ukraine mpaka hivi sasa ni kwamba taarifa kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea, ama niseme operation ya Urusi ambayo inafanyika katika taifa la Ukraine mpaka hivi sasa ni kwamba jeshi la Urusi limeendelea kufanya mashambulizi ya anga na mifumo ya kurusha makombora aina ya hypersonic, makombora ambayo yanarushwa kwa mfululizo na huwa yanafanya madhara makubwa pasipo kutegemewa namna ambavyo yanatua. Kama unapata kuona hapo, hayo ni mashambulizi ambayo ni mashambulizi hatari sana, ambapo yakilengwa sehemu yoyote lazima yaharibu mji, kitu ambacho kinafanya wa Ukraine waendelee kushindwa vibaya mno katika uwanja wa kivita. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye upande wa ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja ikakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Naam, nikiendelea kuangazia kuhusiana na masuala ya vita hapa, mimi ni Johnson, lakini pia kitu ambacho kinaendelea kufanyika pale Ukraine mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Wagner namna ambavyo vinapata ushindi mkubwa ni kwa sababu vinashirikiana kwa kiwango kikubwa sana. Kama unapata kuona hapa, nimekuwekea video hii upate kuona vizuri vile ambavyo wanafanya mashambulizi. Kikosi hichi ni kikosi bora zaidi cha Urusi na ni kikosi ambacho ni cha kibinafsi, ama niseme ni kikosi ambacho kimetrainiwa vizuri zaidi, na kikosi hichi ndicho ambacho kimepata kutwaa mji wa Soledar huko Bakhmut, na kikosi hichi mpaka hivi sasa bado kimeendelea kuwasumbua wa Ukraine pande hizo, na wanaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha mno na kuendelea kujipatia ushindi wa kutosha. Na bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa anaendelea kufurahia kikosi hichi ambacho kinaendelea kuleta matokeo mazuri katika taifa la Urusi. Kikosi cha Wagner bado kimeendelea kufanya mashambulizi makali zaidi kulingana na vikosi vya Ukraine ambao vinataka kukomboa mji ambao umeshapata kuchukuliwa, lakini wanakutana na upinzani mkubwa wa kikosi hichi cha Wagner ambacho bado kinaendelea kumiliki mkoa huo wa Soledar, hasa pale pia Bakhmut, ambako tunaona kwamba Ukraine bado inaendelea kufanya mashambulizi ya kutosha. Yani ni kwamba kwa sababu walishashinda vita, mpaka mtu anadhibiti kwa mfano mji kama Soledar, maana yake tayari ameshafanikiwa kushinda na ndo maana amechukua mji. Sasa kinachofuata hapo ni kudhibiti mji huo ili usichukuliwe tena, lakini kudhibiti mji si kuzuia makombora. Kwa maana hiyo vikosi vya Ukraine vinapotuma makombora basi yanatua tu moja kwa moja, kwa sababu anga halina mipaka. Mpaka hivi sasa vikosi vya Ukraine bado vinapambana kuhakikisha kwamba vinakomboa mji huo, lakini vinakutana na upinzani mkubwa wa vikosi vya Wagner. Lakini pia vikosi vya Urusi vimeendelea kufurumisha makombora ya kutosha kwenye kambi ambazo bado zinaendelea kuwa na wa Ukraine, ama wa Ukraine wanaendelea kuweka silaha katika maeneo ambayo yakigundulika yanalipuliwa. Lakini pia mifumo mingi ambayo imeendelea kuletwa na Marekani bado inaendelea kulipuliwa, na hapa nimekuwekea upate kuona video hii kile ambacho kinafanywa na vikosi vya Urusi. Urusi hivi sasa ni kwamba inatumia mifumo mingi sana kupata taarifa za kiintelijensia ambazo zinaonyesha vikosi vya Ukraine vinafanya kitu gani ama vimeficha wapi hivyo vifaa ambavyo vinaisumbua mipaka ya Urusi, na vifaa hivyo vikigunduliwa vinalipuliwa kama unapata kuona hapa. Hivyo ni vifaa vinaonekana hapo, na cheki kitu ambacho Urusi inafanya hapo. Kamikaze zimeendelea kuleta matokeo mazuri katika uwanja wa kivita mpaka hivi sasa ni kwamba kila mifumo ambayo inaendelea kutumwa na mataifa ya magharibi basi inakutana na kamikaze za Urusi na inapata kulipuliwa. Lakini pia kwa upande wa pili ni kwamba taifa la Marekani kwa kushirikiana na Israel zimeanza kupeleka silaha pale Ukraine, na makubaliano ambayo wamefanywa ili kumpatia bwana Vladimir Zelensky silaha aendelee kupambana na bwana Vladimir Putin, kitu ambacho kimeendelea kuleta mvutano zaidi katika mzozo na kitu ambacho kimeendelea kuongeza kuwa mapigano yawe makubwa. Na pia gazeti la New York limepata kuposti habari hii ambayo inaonyesha Wazi kwamba Israeli na Marekani wameanza kupeleka silaha pale Ukraine, na hivi sasa wanapeleka silaha za kivita ambazo zitakuwa ni silaha kubwa kubwa, kwa maana kwamba bwana Vladimir Zelensky alionekana wazi analalamika kwamba anapewa silaha nyepesi nyepesi. Kwa maana hiyo, kumbe tangu mzozo umeanza ni kwamba Ukraine imekuwa ikipatiwa silaha ambazo ni nyepesi nyepesi, yani zina makombora ambayo ni mepesi, na bwana Vladimir Putin yeye ana makombora mazito. Kwa maana hiyo, hivi sasa vita inaenda kuchukua sura mpya kwa sababu NATO imeamua kupeleka silaha zenye makombora mazito, kitu ambacho bwana Vladimir Putin amewaahidi wazi wazi kwamba silaha hizo wataziripua, watazipasua, kwa maana kamikaze za Iran bado zinaendelea kuwatesa mataifa ya magharibi kwa kushirikiana na hao NATO, bado wanaendelea kupata tabu sana katika kupeleka silaha pale. Lakini pia fedha ambazo walikuwa wameziahidi, wameahidi pia kwamba zinapelekwa pale Ukraine kuhakikisha kwamba zinawawezesha kupambana vita. Unaposikia kupambana vita manake ni gharama kubwa sana, na ndio maana tunaona bwana Vladimir Zelensky anaendelea kutapatapa na kuendelea kuomba misaada, na misaada hiyo imeonekana wazi akawa anapewa ambayo haiwezi kumshinda bwana Vladimir Putin, na ndio maana tumeona wanaendelea kupoteza. Hivi sasa NATO imeamua kupeleka silaha za kutosha pale Ukraine. Kwa maana hiyo Ukraine hivi sasa na yenyewe itakuwa na silaha nzito nzito dhidi ya kupambana na taifa la Urusi. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, waweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa chaneli yetu. Pia hapo utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuziweka hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali pindi tunapoweka hapa. Naam, nikiendelea kuangazia kuhusiana na masuala ya vita ni kwamba bado mataifa ya magharibi hayajachoka kupeleka silaha pale Ukraine, kwa maana sasa wameona bwana Vladimir Putin ameendelea kufanya mashambulizi mazito, na ikumbuke pia hivi karibuni hapa tumeona bwana Vladimir Putin baada ya kuchukuliwa tu eneo la Soledar ameendelea kufanya mashambulizi makubwa zaidi na kwa kasi kubwa zaidi, na pia ameahidi kwamba anahitaji kumaliza vita haraka sana. Na kama unavyopata kuona hapa, madege haya ya Urusi ni ambayo bado yanaendelea kushambulia vibaya mno. Kama unavyoona hapo, hicho chekundu hapo, hilo ni kombora ambalo likitupwa pale Kiev utaona matokeo ambavyo yanakuwa ni mabaya kwa taifa la Ukraine. Na vikosi vya Wagner bado vinaendelea kupata ushindi mkubwa huko, na popote wanaposogea basi wanaendelea kushinda na kusonga mbele zaidi na kumtwalia sifa bwana Vladimir Putin na taifa la Urusi. Kumbuka pia bwana Vladimir Putin alishasema kwamba Urusi itailinda mipaka yake kwa damu zao. Kwa maana hiyo vikosi hivi ambavyo ni hatari na vinaendelea kujinoa zaidi huko na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuiteka Ukraine, na siku si nyingi utasikia tu mpaka pale Kiev, labda kwa sababu pia tunaona Marekani anapeleka silaha pale, pengine tukaona nguvu sawa pande zote mbili, kisha tukaona vita. Lakini pia kwenye mipaka ambayo wameendelea kutumia kama sehemu za kudhibiti vikosi vya Ukraine kupita, tunaona pia Ukraine wamepata kuwa na drones hizi hapa, drones hizi ambazo wanaziita kamikaze za Ukraine ambazo zimeendelea pia kuangamiza wanajeshi. Kama unavyopata kuona hapa ni kwamba drones hizi zimeendelea kuwasumbua sana wanajeshi pale Soledar, kitu ambacho kinafanya mashindano kuwa makali zaidi, ama niseme vita ya teknolojia bado inaendelea kutumika na kuwadhuru wengi zaidi kama unavyopata kuona hapa. Lakini kitu hichi bwana Vladimir Putin yeye hata hajali, kwa maana kwamba anazo drones za kutosha. Kwa maana hiyo kama Ukraine wamepata drones hizo, basi bwana Vladimir Putin tutaona akizitumia drones zilizo bora zaidi, kwa maana kamikaze tu zimesumbua mpaka tumeona Kiev imepata kuwa sehemu kama magofu hivi kutokana na mashambulizi ya hizo drones. Lakini pia vituo na mifumo mbalimbali ya Ukraine imeendelea kushambuliwa, lakini pia magari ya kivita na vitu vingi tu ambavyo vimekuwa ni muhimu kwa taifa la Ukraine vimeendelea kushambuliwa. Bwana Vladimir Zelensky bado anashangaa kile ambacho kinafanywa na taifa la Urusi. Alichukulia kwamba atashinda kirahisi rahisi, lakini hivi sasa naona ameanza kuisoma namba, kitu ambacho kinaendelea kumpa ushindi Bwana Vladimir Putin. Lakini pia Bwana Vladimir Zelensky hivi sasa amechanganyikiwa, sijui ni kwamba alipita sehemu akakuta watu wanavuta moshi ukawa umempitia, kwa maana hivi sasa ameanza kusema anaona kama Bwana Vladimir Putin huyo ambaye anaonekana kwenye TV ni mtu ambaye amechongeshwa, yani kama ameeditiwa hivi. Yeye anaamini Bwana Vladimir Putin alishafariki, kwa maana hiyo anaona kama ni propaganda. Yani hivi sasa Bwana Vladimir Zelensky ni kwamba amechanganyikiwa na vita kiasi kwamba anaona amesha mshinda Bwana Vladimir Putin na anaona amemwangamiza kabisa, kitu ambacho tunaendelea kushangaa hata sisi kwamba Bwana Vladimir Zelensky anasema kwamba Vladimir Putin alishafariki, ngali tunaona Bwana Vladimir Putin anaendelea kumpiga pale na kipondo kinaendelea kuwa kikubwa zaidi. Na juzi pia tumeona Kiev imeendelea kupigwa tena vibaya mno kwa mfululizo wa makombora ya usiku kucha. Lakini leo Bwana Vladimir Zelensky anaamka na kusema Bwana Vladimir Putin wa taifa la Urusi, rais huyo, kwamba anayeonekana kwenye TV si yeye bali yeye alishafariki. Kama unavyopata kuona hapa, hizi meli za kivita za Urusi zimeendelea kutengenezwa kwa ubora zaidi, lakini pia zinaandaliwa kwa ajili ya kufanya vita vya tatu vya dunia iwapo Marekani na mataifa mengine ambayo yako kwenye umoja wa NATO yakaamua kuishambulia Urusi, basi yatategemea, yani hayatotegemea na kuamini kile ambacho kitafanywa kutoka taifa la Urusi. Kwa maana hiyo Urusi amepata kutengeneza mifumo mingi ambayo tayari amesha iseti kwa kujihami dhidi ya maadui zake. Kwa maana hiyo maadui zake wote anawafahamu. Kwa maana hiyo tutaona makombora yakienda sehemu mbalimbali katika washirika wote wa NATO na kufanya mashambulizi, na hapo ndipo vita tatu ya dunia itakuwapo. Pia ikumbukwe kwamba Urusi iko na washirika wake pia ikiwemo China, lakini pia ikiwemo India, lakini pia ikiwemo Irani na wengineo wengi, ambapo pia nayo Marekani ina washirika wengi zaidi. Lakini kiteknolojia bado Urusi ni taifa kubwa pia katika uso wa dunia. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaenda kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kutembelea ukurasa wetu wa chaneli hapo, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa. Taarifa nyingine ni kwamba tayari Ukraine imeanza kusogezewa silaha za kivita, lakini pia Urusi na yenyewe imeanza kusogeza silaha bora zaidi kwa sababu imeshajua kwamba na wenyewe Marekani huko na kwa kushirikiana na umoja wao huo wa NATO wanapeleka silaha pale Ukraine. Kwa maana hiyo na mwenyewe ameamua kusogeza silaha za kutosha, lakini pia nyambizi hii ambayo ilikuwa inaandaliwa, nyambizi kubwa kweli kweli, yenyewe hivi sasa inaenda kufanya mashambulizi ya kutisha kutokana na kile ambacho NATO wameamua kukifanya. Kwa maana pia upelekwaji wa silaha pale Ukraine unasababisha Bwana Vladimir Putin na yeye kufanya kitu cha kwake binafsi. Kama unaopata kuona hapa hivi sasa Urusi imeamua kwamba kama silaha hizo zimepelekwa hapo, basi vita tatu ya dunia ndo hii na imeshaanza hivi sasa. Ikumbukwe pia kwamba Bwana Vladimir Putin, ama niseme Crimea, haijatangaza kwamba iko vitani bali kwenye operation, lakini kile ambacho kinafanywa silaha zinazopelekwa pale Ukraine hivi sasa ambazo ni silaha hatari pia, na lengo haswa ni kuiangamiza Urusi. Kwa maana hiyo Urusi inaenda kupeleka silaha za kutosha kiasi kwamba hata NATO pia wakiingilia nao wakione cha mtema kuni hivi sasa kwa maana wameingilia, lakini wanafanya kwa siri, lakini wakijidhihirisha basi tutaona pale Marekani pia pakishambuliwa na makombora ya kutosha. Ikumbukwe pia Bwana Vladimir Putin ama niseme Crimea inaamini wazi ya kwamba vita ya tatu ya dunia ndo imeshaanza, lakini Hivi sasa ipo kimya kimya. Kwa maana hiyo bado wakubwa wenyewe wameshaelewa kwamba vita imeanza, lakini sisi wengine bado tunaendelea kuona kama ni Urusi na Ukraine, kitu ambacho kinapelekea nchi hizi zote ambazo zina uhasama kuendelea kupeleka silaha za kivita maeneo wanaamini kwamba yatatumika katika kushambuliwa ama kumpata adui kwa njia rahisi sana. Lakini pia nadhani umeona hapo nyambizi za Urusi ambavyo zinazinduliwa, na hivi sasa baharini huko Urusi inatupia midude mikubwa kweli kweli, na midude hiyo imesheheni makombora ya kutosha. Lakini pia nyambizi kubwa ile kama ulivyoiona hapo na meli pia nyingi ambazo zimeendelea kutengenezwa kwa ubora zaidi kuhakikisha kwamba zinahimili katika vita ya tatu ya dunia. Ikumbukwe pia kwamba hivi sasa mpaka drones zinafanya kazi. Kwa maana hiyo Urusi imetengeneza vifaa ambavyo mpaka kizurike na drones basi watakuwa wamepiga sijui kombora la nyuklia hapo juu. Kiukweli hivi sasa vita ya tatu ya dunia inashika kasi kweli kweli, kama unapata kuona hapo Urusi imejiandaa vema. Hizo zote hapo ni nyambizi, nyambizi hizi ambazo zina makombora ya kutosha. Hapo juu unaona kitu kidogo, lakini ukiingia chini utakutana na lidude likubwa kweli kweli ambalo ndani yake kumesheheni makombora ya kutosha. Yaani Ukraine sijui itaponea wapi kulingana na hichi ambacho nakiona hapa. Yamkini mimi ndiye nahisi kama ni kikubwa zaidi. Sijui kwa wewe mtazamaji hapo unaoneje kitu kama hichi? Kwa Ukraine hata ipewe silaha kiasi gani, je, inaweza ikamshinda Urusi kutokana na namna ambavyo Urusi anajiweza hivi? Kiukweli mimi mwenyewe sina majibu, labda tuendelee kuangalia kile kinachojiri kwa maana tayari hivi sasa wameshaanza vita hawa watu na hakuna ambaye yupo tayari kujishusha kwa mwenzake. Kwa maana hiyo hawa hawawezi kuthameana ama kusahau mzozo huu ama vita hii, basi wataendelea kupigana siku hadi siku. Hata ikiwa wameamua kusitisha, basi sio kwamba wamesitisha, basi itakuwa ni mapumziko tu ya muda, kwa maana kwamba bado Urusi itaendelea kuyatamani maeneo, ikiwa kama imeachia basi itatamani tena kuyatwaa. Lakini pia hata kama Ukraine ikakubali kuyaachia maeneo, bado Ukraine itaendelea kufikiria kwa njia ya pili kwamba siku za usoni tuvamie tena tuyakomboe maeneo yetu. Kwa maana hiyo hawa watu labda waungane wawe nchi moja, lakini kama ni nchi mbili tofauti, bado tu hawa watu wataendelea kupigana na kuendelea kunyang'anyana maeneo, kitu ambacho tunaona kabisa Vladimir Putin bado ni mbabe kabisa, na bwana Vladimir Zelensky anaringia tu mataifa ya magharibi, kitu ambacho bado kinaendelea kumgharimu mwenyewe Ukraine, kwa maana kwamba nchi yake ndio ambayo inatumiwa kama majaribio ya silaha za kivita. Mpaka hivi sasa wa Ukraine wa kutosha wameshakimbia nchi hiyo na kuhamia huko Marekani, lakini nchini kwao makombora yanaendelea kupigwa kama unapata kuona hapo kiasi kwamba huko yani hata kama ulikuwa umepazoea vipi lazima tu ukimbie kutokana na makombora hayo ambayo yanatupwa hapo. Kiukweli moto unawaka, vita bado ni mbichi huko, na bado mashambulizi ya Urusi yanaendelea kusheheni huko na maeneo mengi yanazidi kuchukuliwa siku hadi siku, na Mrusi ameamua safari hii anasogeza vikosi vya kutosha kuhakikisha kwamba wanachukua Ukraine nzima tu. Kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Naam, ni kwamba mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraine bado yameendelea kuwa makubwa na kushika kasi kubwa zaidi. Kwa upande wa Urusi, amri zimeendelea kutoka tu za kushambulia vituo vya Kiukraine ambavyo vinaendelea kuleta usumbufu kwenye mipaka ambayo imepata kuidhinishwa kuwa sehemu ya Urusi, kitu ambacho tunaona hapo kama unapata kuona hapo makombora hayo yanaenda kuangamiza wa Ukraine huko ambao wanaendelea kusumbua kwenye mipaka hiyo. Lakini pia vikosi vya Ukraine bado havikati tamaa na venyewe vinaendelea kujibu mapigo, lakini vinakutana na kipigo zaidi. Yani ni sawa kwamba una silaha ndogo afu unamchokoza mwenye silaha kubwa, basi yeye anakulipua kweli kweli. Kitu hicho ndicho kinaendelea huko, na vikosi vya Wagner bado vinaendelea kufanya mashambulizi hayo.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.